Natumai ubuheri wa afya na hujambo mtazamaji wa EATV. Karibu katika Kurasa, dakika chache za kufahamisha machache miongoni mwa yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kuangazia Kurasa kwa hili. Mke wa Waziri Mkuu wa Tanzania Mama Tunu Pinda amewataka wazazi hapa nchini wenye watoto wenye ulemavu wa ngozi wasiogope kuwapeleka watoto hao shule kwa ajili ya kujiendeleza kielimu. Akizungumza jijini Dar es Salaam mara baada ya kupokea msaada wa vitabu mbalimbali kwa ajili ya watoto wenye ulemavu wa ngozi, Mama Tunu Pinda pia ametoa wito kwa shule zenye watoto hao kuhakikisha zinatoa upendeleo maalum ili waweze kusoma kama watoto wengine.
Wito wangu tu kwa jamii ni kwamba kwanza wale wenye watoto ambao wenye matatizo ya huu ulemavu wa ngozi wasije wakaogopa au wakahofia kuwapeleka watoto wao mashuleni, na kwamba hata katika shule nazo wanakoenda kupelekwa wale watoto lazima hao wapate ile upendeleo maalum. Kwa mfano kama sare ni nguo mikono mifupi, basi wao wapendelewe wavae nguo za mikono mirefu. Kama wanavaa kaptula, basi hawa waweze kuvaa suruali kwa maana ya kulinda ile ngozi yao. Lakini vile vile niendelee kuiomba jamii na kuisisitiza kwamba hawa wenzetu walemavu wa ngozi ni binadamu kama sisi, hakuna tofauti yoyote, isipokuwa wenzetu wana mapungufu tu. Wataalamu wenyewe ndio wanajua katika ngozi wanakuwa wamepungukiwa na kitu fulani ambacho wanapopigwa na mionzi mikali ndio unakuta kwamba anakuwa anababuka na hatimaye huwa inapelekea kupata kansa ya ngozi.
Tuendelee na Kurasa. Vijana nchini Tanzania wametakiwa kujituma na kuwa wabunifu kwa lengo la kujiajiri ili waweze kujiendeleza kiuchumi badala ya kukaa vijiweni na kutegemea ajira kutoka serikalini, jambo ambalo limepitwa na wakati. Wito huo umetolewa leo jijini Dar es Salaam na mwenyekiti wa taasisi ya masoko ya wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam DUMA, Bwana Eric Mujuni, wakati wa kongamano la vijana la kuangalia fursa za ajira namna zinavyoweza kupatikana mara baada ya kumaliza masomo.
Nchi yetu sasa hizi soko la ajira limekuwa gumu. Kwa tumejaribu kuweza kuwa motivate vijana waweze kujitegemea wenyewe, waweze wakimaliza chuo waweze kufikiria njia nyingine za kujiajiri tofauti na kutegemea serikali. Okay. Tunaamini ukiangalia kwa mfano nchi za Marekani, nchi kama China, kwamba taifa lolote ambalo limeendelea linaweza kusababisha kuendelea kutokana na vijana kujituma, lakini vile vile ubunifu.
Katika association yetu tunatoa different training. Kuna entrepreneurship training kama hivi pia kwenye forum kama wanavyokuja, kuna speakers tofauti wanatoa mafunzo tofauti kuhusu ya entrepreneur.
Mimi nafikiri changamoto ni pale vijana wanapokosa ujasiri wa kujiajiri wenyewe. Na mimi nafikiri hiyo ndo changamoto. Kwa sababu gani? Katika dunia sasa, soko jinsi lilivyo, kuajiriwa ni jambo gumu sana. Soko la ajira ni gumu sana. Lakini kama kijana akiwa na ujasiri na akiwa na akili za kwenda kujiajiri, hapo ndipo atakapofanikiwa.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Baadhi ya madereva wa vyombo vya moto wanaotumia barabara ya Mikocheni B huko kwa Kairuki jijini Dar es Salaam nchini Tanzania wameiomba serikali kuharakisha ujenzi wa barabara hiyo kutokana kwa sasa kupitika kwa tabu kufuatia maji kutuama katikati ya barabara. Wamesema barabara hiyo imekuwa kiunganishi kikubwa na kuchangia katika kupunguza foleni katika barabara ya Mwai Kibaki, hivyo serikali ikiharakisha ukarabati wake itasaidia magari mengi kutumia barabara hiyo.
Huu ubovu umetuathiri sana, ni kama sisi watu wenye magari manake, yani kwa kifupi mvua hizi kila barabara imeharibika. Serikali tuiangalie, serikali zake za mitaa hizi zirekebishe barabara, kwa sababu hizi huku ni barabara za ziko chini ya halmashauri. Kutokana ni mimi natakiwa niende Kawe hapo, kwa hiyo nazunguka huko. Kwa hiyo kwanza inanicost, alafu pili chombo kinakufa.
Aisee, bajaji inasumbua sana, bajaji inaharibu bajaji, maji yanaingia paka ndani. Muda mwingine abiria paka analoa, analalamika, kwa hiyo ni tabu tupu. Ya saa ni inaasili sana, sio siri yani. Yeah. Ushauri wangu wajitahidi bajeti wazidi kuzipanga vizuri ili barabara ziende vizuri za mtaani, sana sana za mitaani ndio zinasumbua. Itasaidia sana kwa sababu kidogo vyombo vya usafiri vitakuwa haviharibiki mara kwa mara kwa sababu zinaharibu sana.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa machache miongoni mwa yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, yapi yatajiri? Tafadhali usikose kutazama dakika chache muhimu za Kurasa na kisha tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote waliofanikisha Kurasa, jina langu Steven Mumbi, naendelea kufurahia vipindi bomba na makini vya mwishoni mwa juma kutoka hapa EATV.
Kurasa imedhaminiwa na